Ya pili katika lugha ya Kiarabu ni vitendo na migawanyiko yake. Tapo la tatu ni herufi, na herufi za lugha ya Kiarabu ziko 80. Ambao mfuatilia vizuri sio kachanganya, ziko 80. Herufi za abjadia zilizotengeneza msahafu mzima ziko 323,671. Herufi za abjadia zinazotengeneza muundo mzima wa Qur'ani, aya zote za msahafu ziko 3,200, 323,371. Hizi ndio herufi za abjadia zinatengeneza msahafu mzima. Aya za Qur'ani 6666, 6666, 6666 na 6 4 4 6. Tunachukua mfano leo wa vionjo vya lugha kupitia herufi moja ili tuangalie kwamba kazi ya kutafsiri Qur'ani kupitia herufi ina uzito kiasi gani. Tumesoma utangulizi hapa nyuma, kama takumbuka, kwamba ile hadithi ya Ibn Umar anasema buni alislamu ala khamsi, Uislamu umeasisiwa katika misingi mikubwa mitano. Kwanza ni shahada, pili swala, zaka, hija na saumu. Hii misingi mitano. Na hii misingi mitano lengo kubwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuja kutekeleza lengo la kuumbwa. Sisi Allah hakuwa na sababu ya kutuumba sisi na majini. Yaani Allah hakuwa na sababu yoyote, kwa sababu Allah ana viumbe ambavyo yani kwa utajiri wa viumbe vile hatuhitaji sisi. Kwanza aliumba majini, wakatawala dunia kwa kiasi walivyotawala, wakafanya ufisadi kwa tani yao watakavyo yani. Alafu kisha Allah afanya nini? Akafyeka. Kwa sababu Allah ni tajiri ya kazi gani? Ni wengi kuliko population ya leo. Leo tunataja tuna bilioni leo wakazi duniani, lakini hatujawahi kufikia hata nusu ya idadi ya majini waliokuwepo kabla yetu. Allah kamaliza wote, kwani ana hasara gani? Ana faida gani na wao kuwepo maadamu wanafanya ufisadi? Akambakisha mmoja, kichanga kikalelewa pamoja na malaika. Allah alipotaka tena kuleta kiumbe mwingine, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah alitoa tangazo kwa malaika kwamba mimi nataka kuumba kiumbe mwingine humu duniani.
Malaika wakataka kuhoji kujua sababu. Mwenyezi Mungu, vipi imekuwaje tena? Atajalu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima. Allah, tena ulimwenguni unaweka kiumbe mwingine kama waliokuwa wale nyuma, wafanye ufisadi, wafanye uharibifu, wamwage damu, wafanye mauaji. Vipi ya Rabbi? Allah akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua siri, msichokijua nyinyi ndio nakijua. Kwa Allah kafanya nini? Akamleta huyu kiumbe ambaye ndio mimi na wewe. Lakini lengo kubwa si kwa sababu Allah atangaze utajiri wake kwa malaika, ajifaharishe kwa malaika, ajioneshe kwa malaika. Hapana, alikuwa na lengo moja tu. A'udhu billahi samil alim na shaitani rajim, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Haya, tumesema tunatoa mfano wa matumizi ya herufi, vionjo vya kilugha kupitia msahafu. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa. Wama, tunachukua neno ma, fuatilia vizuri. Herufi ma unaoifahamu wewe msahafuni katika lugha ya Kiarabu ina maana kubwa tatu, ili kusaidia wewe kutafsiri uifahamu ma ina maana kubwa ngapi? Tatu. Ndio maana tunasema Qur'an tuisome ndugu zangu. Fi sabilillahi ni pamoja na kusoma, umma ni pamoja na kusoma, Waislamu ni pamoja na kusoma, ibada zetu ni pamoja na kusoma. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma ina maana kubwa tatu. Maana ya kwanza, ma ni harfu nafyu, ni herufi ya kukanusha, maana inakataa. Allah aliposema la, sorry, wama khalaqtul jinna, maana sikuumba. Allah amekataa. Ni kweli si kweli? Allah amefanya nini? Amekataa kwamba hajawahi kuumba majini wala binadamu, hajawahi kuumba wala hawapo. Aya ingeishia hapa kwamba hakuna binadamu, hakuna jini. Alafu illa liya'budun, imeingia herufi nyingine. Hii illa inaitwa ni herufi ya kuvua, yani ya vitu vitatu vinne unatoa kimoja. Hii herufi inatoa baadhi ya vitu kwenye seti ya kitu, inatoa, inachomoa baadhi ya vitu kwenye seti. Mfano wake kwa Kiswahili ni hivi, hebu naomba unisaidie tafsiri hivi. Mimi sijawahi kula kole kole isipokuwa ngisi. Nauliza swali, huyu mtu amewahi kula samaki au hajawahi kula? Jamani, ngisi ni samaki au ni mnyama? Ni samaki? Kole kole. Haya, mimi nasema hivi, mimi sijawahi kula samaki. Sawa? Sijawahi kula nini? Ehe, isipokuwa kole kole. Haya, nauliza swali, huyu mtu kwenye umri wake amewahi kula samaki au hajawahi? Kwa nini? Kwa sababu ala, kumbe kashatoa wale samaki wengine wote hajawahi kugusa hapo, isipokuwa kagusa nani? Kwa hiyo kala hajala? Kala. Tunarudi kwenye aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini, sikuumba binadamu isipokuwa wanafanya nini? Kwa hiyo Allah ameumba hajaumba? Ameshaumba. Kwa hiyo tafsiri ilitakiwa tuseme hivi, tutafsiri hivi kwamba Allah anasema nimeumba majini na wanadamu ili waniabudu. Itakiwa tutafsiri vile. Tuko pamoja? Kwa nini? Wenye lugha yao wanasema hivi kwamba almanfiyatu baadaha istithnau ithbat. Watu wa lugha zao wanasema kila sentensi inayoanza na herufi ya kukataa alafu mbele ikavua, hii herufi hii sentensi sio ya kukataa, ni ya kukubali. No.
Kama tumesema sijawahi kula samaki kabisa tangu nimezaliwa isipokuwa kole kole. Kumbe mimi nimedanganya. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo formula ya kilugha iko vile kwamba kila sentensi yoyote inayoanza na herufi ya kukanusha alafu mbele ikachepua baadhi ya vitu, hii sentensi sio ya kukataa tena, inakuwa ni ya kukubali. Kwa hiyo tutakiwa tutafsiri hivi. Allah anasema wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, nimewaumba majini na binadamu kwa sababu ya kuniabudu. Tuko pamoja ndugu zangu? Njoo kwenye hadithi. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatiluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum al-malaikatu wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mambo manne. Mtume anasema hawakutani majtama, hii ma iko pale. Hawakutani watu katika majumba miongoni mwa majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa, wakisoma Qur'ani na kufundishana. Hawakutani kabisa, wala hiyo kazi haifanyiki. Lakini anasema ila iko pale. Hii sentensi imekataa, alafu mwisho akavua. Sawa? Kwa hiyo sentensi vile vile inatakiwa iseme hivi kwamba Mtume aseme kwamba tuitafsiri hivi kwamba watakutana. Wakikutana watu waumini katika majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakisoma Qur'ani, wakifundishana, watapata faida kubwa nne. Takiwa tutafsiri hivi. Sisi tuko pamoja ndugu zangu? Hii ni ma ya kwanza ambayo tunasema nafyu. Alafu tunakuja ma bimaana alladhi wa akhawatiha, kwamba inaitwa ma ni sawa sawa, tafsiri yake ni yale majina shuleni kule tunayaita majina amba. Kwa waliopita darasani, majina amba, kwamba ambayo, ambaye, ambavyo, ambayo nini na kadhalika. Sawa, ambayo ni alladhi, alladhani, alladhina, allati, allatani, allai. Kwa hiyo ima inafanya kazi ile. Kwa mfano Allah anasemaje? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ard, ni Allah pekee aliyeviumba ambavyo vimo katika ardhi. Ndugu zangu, tuko pamoja? Hii maana ya pili ya ma. Maana ya tatu, inafanya kazi ma kama harfu listifham, ni alama ya kuuliza. Kwa mfano, ma hadha alladhi biyadik wa ma tilka biyaminika ya Musa, wa ma tilka biyaminika ya Musa. Musa, umeshikilia nini? Mkononi mwako kuna kitu gani? Ma inauliza pale. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nagusia tu vile vionjo vya kilugha, ni kwamba tunatakiwa tuisome Qur'ani ndugu zangu, tusome Qur'ani, tuelewe Qur'ani. Maana yake kama hatutojua Qur'ani, hata vionjo vya tafsiri ya Qur'ani, tafsiri za sheria za Qur'ani, hatutotaladhadh, hatutopata ladha na hamu ya Qur'ani, kwa sababu utapata hamu aje kwa kitu ambacho hukifahamu? Si rahisi.
Kwa sababu mimi nilikwambia mwanzo kwamba nimeishi na Wazanzibari, kwa vile vionjo vya kilugha, si ndio? Na vipata sana inapokaa na wazee, hasa na wazee wakitongoa tongoa yale maneno yale, basi napata raha sana. Vile vionjo vya kilugha. Kwa tutapata vionjo vya kilugha endapo tutaithamini na kuisoma Qur'ani kwa maana ya kuisoma Qur'ani kwa kukusudia. Angalia, tunachezewa na baadhi ya watu. Wanakwambia hivi, ijitimai ni bida. Sasa si mimi na wewe. Anakwambia kwani imetajwa wapi, ina ushahidi wapi? Hebu itetee. Si mimi na wewe. Wanatufelisha kwa sababu anambia bida, na wewe unakwenda tu kwenye jitimai, si ndio? Wewe unaanza kuchezea kichwa. Kweli inawezekana bida hii. Maana sijawahi kusikia tangu kwa babu zetu. Unaanza kuchezea kichwa. Sawa? Bida. Unakaa. Kweli bwana, si kwa babu zetu. Inakuwaje? Sawa? Lakini neno ijitimai limetoholewa kwenye msahafu, ndugu zangu, hebu tuelewe. Neno limetoholewa kwenye msahafu. Asili ya fi'li hii kwa wataalamu wanaopita darasani limetoka kwenye kalma tu fa'ala yaf'alu, katika fa'alu tasrif kwa masuala ya sarafu, Sawa? Jamaa ala wazni fa'ala, hii ni thulathi mujarradu, halafu ikaongezwa thulathi mujarradu herufi mbili ikawa khumasu, fi'lu khumasiyu, bimaana ifta'ala ijtamaa, alafu yajtami'u. Sawa? Kama tulivyoona kwenye hadithi kwa majtamaa qaumu, hii hapa majtamaa nini? Qaumu. Kwa hiyo ukipeleka kwenye masjid pale, bama jamaa yajma'u, ijtamaa ijtama'u, ijtima'u ndio inazaliwa pale. Ifta'ala ifta'alu ifti'alu, intasara intasara intisaru, mifano yake. Kwa hiyo ikatolewa pale kwamba ni mkusanyiko. Sasa umetoa kwenye Qur'ani, itakuwaje bid'a? Na hii ni Qur'ani imetolewa mle. Sasa kama haya hatuyajui, tunaweza tukafanya nini? Tukabebwa kweli, ukaambiwa jitima haramu, na baadaye kuja kupata kheri ukaacha kupata kheri. Kwa sababu inawezekana mimi na wewe hatujui kwamba neno jitima limetoka hapa, limetoka kwenye msahafu. Walillahi almathalu al'a. Aliposema kwamba wakikusanyika wataalamu wote duniani wakamkamata mbu wakanyofoa ubawa, halafu hawataurudishia mpaka kiyama. Sawa? Yani walau jitamau lahu, ijtamau lahu, wataalamu wote duniani mabingwa waliobobea wanatengeneza na mandege huko, wanatengeneza na masoftware kule, si ndio? Wakusanyike wote duniani warudishe ubawa wa mbu pale waliponyofoa dakika ile, hawatorudishia mpaka kiyama kinasimama. Walau ijtamau la ijtamau, yapo. Sasa nani anakuja kudanganya tena kujitimai shekhe ni bida? Utamkubaliaje? Yani kwa mfano wakati wewe aya unaifahamu, utamkubaliaje? Hadithi ya Mtume iko hapa, wa majtamaa qaumun fi baiti min buyutina, utachomokaje hapo useme kweli kwamba jitimai ni bida? Tunaona vizuri? Kwa hiyo hivi ni mikusanyiko, neno limetolewa kwenye msahafu, wala halina shida, kwa sababu pia tunaweza badala ya kuita jitimai tunaweza kuita kwa jina lingine, tukatoa kwenye msahafu labda kwa mfano tunaweza tukaita Mu'tamarul Islam, tukachukua kwenye aya pale sura Qasas, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluk. Sawa?
Kwa imetoka kwenye itamara ya tamaru itimaru. Sawa, ikawa mu'tamaru bana mkusanyiko. Tunaweza kuita majina mengi tu. Mkusanyiko kama tunaweza kuita najwa, tukatoa kwenye msahafu. Ma yakunu min najwa thalathata illa huwa rabi'uhum. Hawakusanyiki watu watatu, Allah ni wanne wao. Tunaweza kuchomoa hii tukaita pia najwa, haina shida. Lakini kuna baadhi ya watu wana mikusanyiko yao, wanaweza wakaita shura, ahlan wa sahlan, wanaita wakaita kongamano. Na shida gani? Wanaweza kaita warisha, kuna tatizo gani? Lina mnasaba gani na Uislamu? Semina, kuna tatizo gani? Na semina halijatajwa kwenye msahafu. Hata kama halijatajwa, ndio tumesema ni aya imeongezeka kwenye Uislamu? Hapana. Hizi ni musamayatu tu. Wewe kama huitaki dini kwa kupitia visingizio vya majina ya taasisi, basi ni tatizo lako wewe. Tuko pamoja ndugu zangu? Mwisho kwa kumalizia, kwa sababu msia ametonya, labda niseme hivi ndugu zangu, wale watu wanaopenda kuangalia kasoro za watu wengine, sawa, hili jambo sio zuri, hata kama sisi tunalo tuliache, kwa sababu sio tabia nzuri. Tunatakiwa sisi tuangalie mazuri ya wenzetu, alafu tujifunze kwao, tuige kwao. Ndio jambo zuri linalotakiwa hili. Mtume ni qudwa, sawa? Na Mtume anasema almu'minu mira'atul mu'mini, kwamba Muislamu ni kioo cha mwenzake. Kwa hiyo tunatakiwa watu wengine waige sisi na sisi tuige kwao. Hili ndio jambo linatakiwa. Lakini kuna watu ambao labda tuseme hivi, tuwasamehe bure kwa ajili ya Allah, kwa sababu kubwa moja. Sababu ya kwanza, maratibu liidraki sitatun. Naomba nisikie kwenye pointi ya kumalizia hii, kwamba viwango vya uweledi katika kila binadamu, daraja za ufahamu ziko sita. Tataja mbili tatu. Daraja ya kwanza inaitwa al-ilmu, wa huwa al-burhanu, wa huwa al-fatanu. Sawa? Elimu ya kwanza, daraja la kwanza linaitwa nani? Al-ilmu, wa huwa idraku shay'i ala shay'i ala wajhi mutabiq alwaqi'. Bimaana ni mtu anafundishwa jambo, anaambiwa jambo, analifahamu kwa haki kama lilivyo, kama mitume fatana. Ndio Allah akasema hivi, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, bimaana futanau, wenye elimu ya daraja ya juu, ambao tumesema wa huwa idraku ala shay'in ala wajhi yutabiqu alwaqi'. Daraja ya kwanza hii. Daraja ya pili, aljahlu albasit. Aljahlu albasit huwa adamu alidraku bilkulliya. Kuna watu humu vichwani humu ni sawasawa na ule mfuniko wa ubongo umewekwa marumaru, ukimwaga maji hivi inawezekana yule anasema hivi, hii bida hii nini, inawezekana yuko kwenye daraja hili. Si tuko pamoja ndugu zangu? Daraja la tatu, kuna kitu kinaitwa aljahlul murakkabu. Aljahlul murakkabu. Aljahlul murakkabu huwa idraku ala shay'i biwajhi yukhalifu alwaqi'. Ni mtu kuelewa mambo kinyume nyume. Hizi akili zipo raia. Kwa inawezekana unakutana na mtu mwenye daraja kati ya hizi mbili zingine tunazisamehe, si ndio?
Ana moja kati ya hizi daraja, ni lazima haya matokeo yatokee. Atakwambia kwa hiyo ijitimai wewe bid'a haramu, hiyo inawezekana yuko kwenye hizi daraja. Kwa hiyo tunasameana bure. Kwa hiyo najiasa na waasa kwamba tujitahidi sisi kujifunza kwa wengine katika mazuri na vile vile yale ambayo ni yana hitilafu kidogo usifuate, na tusiwe na tabia ya kukosoa. Tu tunaangalia mazuri tu, mabaya yapo tu kwa sababu ni maumbile. Wa khalaqna kulla shay'in zawjaini, mazuri na mabaya yapo, hatuyakatai, yapo tu. Sasa kama yapo, sisi tusipende sana kuyafuatilia yale, tufuatilie mazuri ya wenzetu na tufuatilie mazuri yetu, na tusinyoshane vidole. Mwisho kabisa, wasomi wakubwa ambao Allah aliwapa taufiki wakaichambua Qur'ani, wakaunganisha na Sunna mpaka wakamaliza, hakuna upenyo mwingine wa kupita. Sawa, walikuwa ni mashehe wengi sana, lakini wanne ni mashuhuri. Wanne ni Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal. Hawa hupenyi dunia nzima hii. Kila mtu ukimwona anajinasibisha na dhehebu fulani, hapishi kwenye hawa wanne, hapishi. Kwa atapita wapi? Maana wameshamaliza hadithi, washachukua zote na Qur'an wameshachukua, alafu wameunganisha na wametengeneza kwamba kama ni mlango wa toba, wamechukua hadithi za toba wakaunganisha na aya za toba, au utapita wapi? Hadithi za swala wakaunganisha na aya za swala, au utapita wapi? Uharamu wa pombe wakachukua hadithi wakaunganisha na za Qur'an, utapita wapi? Kwa ni lazima utajikakamua, mwisho unaishia kwake. Sasa kama wewe unaishia kwake, aliyemfuata Shafi kwa mfano, na wewe ukamfuata Hanbali, wewe ukamfuata Hanafi, wewe ukamfuata nani, utamkosoaje? Utaanzaje? Imam Shafi hakuwahi kuonana na Imam Hanafi. Tuko moja, mwaka aliyokufa yule ndio mwaka aliozaliwa Imam Malik, Imam Hanafi, Shafi, sawa? Lakini mara moja alitaka kufanya ziara katika msikiti wa Imamu Hanafi. Alifunga safari na wanafunzi wake mpaka kule. Alipofika kule kakaribishwa vizuri, wakala wakalala. Alfajiri wanafunzi wa yule shekhe mwenyeji wakamkaribisha Imam Shafi kufanya nini? Kusalisha. Yule bwana aliswalisha, hakupiga kunuti. Wanafunzi wakaweka alama kubwa sana. Shehe katekwa. Baada ya swala na mengineyo, wakamvuta shehe wakamwambia, kama umebadilika shehe, utuambie na sisi tubadilike. Ambia hapana, naheshimu rai ya mwanachuoni. Kapekua kwenye hadithi na Qur'ani, kaona hivi, mimi nitamkosoaje? Na huyu ni mtangulizi wangu, na huyu ni shekhe wangu, kwa sababu mwanafunzi wake Maliki ndio kanifundisha mimi, na Maliki kasoma kwa Hanafi, mimi nitamkosoaje huyu? Nitakuwa sina akili basi. Angalia watu walipokuwa wanaheshimiana. Muda umeisha tu, ningeonesha jinsi wanachuoni wa zamani walivyokuwa wanaheshimiana. Miaka ya karibuni tu hapa, miaka ya karibuni nimewahi kukutana na Sheikh Harith marehemu, wakati Sheikh wa mkoa wa Iringa. Nimekaa kwenye darasa zake, alikuwa anaheshimu kila mtu. Sio na nzuri. Njoo hapa Dar es Salaam hapa. Kulikuwa kuna Sheikh Nuruddin Hussein, kulikuwa kuna Sheikh Junedi, kulikuwa kuna Sheikh Kasim bin Juma, kulikuwa kuna Sheikh Muhammad Tambaza pale, kulikuwa kuna Sheikh Al-Bukhari, si ndio? Ama Sheikh wote hawa miaka ya nyuma hapa walikuwa wanahudhuria darasa. Kwa mfano siku ya Jumaa ya Alhamisi kulikuwa kuna darasa la hadithi pale Tambaza, mashekhe wote tunahudhuria pale. Yaani kuna kina Kasim Juma wako pale, akina nani wako pale, mashekhe wote pale. Kwa Kasim Juma sikumbuki kama ilikuwa Jumapili Juma ngapi. Sawa, fiqhi mashekhe wote wapo, mpaka yule Tambaza uko pale. Angalia watu walivyokuwa wanaheshimiana. Leo mimi nikijua hadithi moja, wewe una mbili na kunyoshea kidole hivi, sio jambo zuri. Tuko tunaona zuri eh? Tuheshimiane ndugu zangu, ili tuendeshe Uislamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali kufanya kazi yake. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.